Mkulima na mfuatiliaji wa kozi ambazo zinaendelea kutolewa na Minja Kilimo. Leo nataka nizungumze na wewe mkulima wa nyanya kutokana na hii hali ya hewa ambayo inaendelea nchini, hali ya jua kali. Jua ni kali sana na lina matokeo hasi mengi kwa mkulima wa nyanya. Sasa nataka nizungumze na wewe ni kipi ambacho unapaswa kukizingatia na ni kipi cha kufanya katika kipindi hiki ili kuepuka hasara ambazo zinaweza kupelekewa na jua hili kali. Kwa kuanza tuanze na sifa za mmea. Mmea kwa mfano mmea wa nyanya. Mmea wa nyanya ili uweze kufanya vizuri unahitaji hali ya hewa ambayo iko moderate, pasiwe na joto sana ama pasiwe na baridi sana. Sasa kwa hali ya hewa ambayo inaendelea sasa hivi, kiwango cha joto kwa sababu ya jua kali, ukame wa. Sasa nizungumze na ambao na nyanya ambazo ziko hatua ya matunda. Changamoto ambazo unaweza kukutana nazo, changamoto kubwa ya kwanza kwa wewe ambaye nyanya yako iko maua ni kupukutisha maua. Kitaalamu tunasema flower abortion. Flower abortion inafanyika kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ya stresi ya ukame inayoendelea. Mmea ukipata stress, kinachofanyika unafanya abortion ili uendelee na maisha, kwa sababu maua ni hatua ya uzazi. Sasa ili uweze kuproduce lazima uwe kwenye hali ambayo hakuna mabadiliko ya hali ya hewa ya. Sasa kutokana sasa na joto linaloendelea, kwa hiyo itapelekea nyanya nyingi kupurutisha maua. Lakini kwa wewe ambaye nyanya yako iko hatua ya matunda na iko karibia na kuanza kuiva, nyanya zinakaribia kuiva, ni changamoto gani ambayo utakutana nayo katika kipindi hiki? Sasa hivi tuko mwezi wa tatu na tunategemea kuanza kupokea mvua wakati wowote kutoka hivi sasa, na kulingana na taarifa za TMA wanasema kwamba tutakuwa na mvua nyingi. Sasa kama tutakuwa na mvua nyingi, effect yake ni kupasuka kwa matunda. Kwa wewe ambaye nyanya yako inaelekea kuiva, imeshakomaa, utakacho experience ni kupasuka na kutengeneza crack. Matunda yanatengeneza crack, yanapasuka. Kwa nini? Ni kwa sababu